Ili uwe wa kwanza kupata habari, simulizi, makala na dondoo, hakikisha una subscribe YouTube ya Suleiman Dilunga kupitia Dilunga TV. Suleiman Dilunga, Dilunga TV. This is the home of entertainment. Karibu katika dondoo. Mimi naitwa Suleiman Dilunga na moja ya dondoo ambayo nakusogezea leo ni kwanini ndege humwaga mafuta angani? Kwanini ndege humwaga mafuta angani? Basi kama ulikuwa ufahamu, leo katika dondoo za Suleiman Dilunga na kuja kufahamisha kitu kama hicho. Kunapotokea hitilafu yoyote ya ndege ikiwa angani, hususan ikiwa ni muda mfupi baada ya kuruka, rubani huwa hana uwezo wa kuishusha ndege hiyo na kutua mpaka afanye kitu kinachoitwa fuel dump, au kwa jina la kifundi unaweza kusema jettisoning, kitendo ambacho kwa lugha rahisi unaweza kukielezea kama ni kumwaga mafuta kutokea angani. Kwa kawaida ndege kabla haijapaa hujazwa mafuta ambayo yatatumika katika safari husika, lakini pia huwa kuna kiwango chingine kikubwa cha mafuta ambacho huwekwa kama akiba endapo ndege italazimika kukaa angani kwa muda mrefu zaidi tofauti na ule muda ambao ulitarajiwa, na mafuta haya huwa na uzito wa tani nyingi. Kwa jinsi ndege ilivyotengenezwa, ina uwezo wa kuruka hata ikiwa na mzigo mzito, lakini katika kutua ni lazima uzito wa ndege upungue mpaka kufikia kiwango ambacho kitaalamu huitwa maximum landing weight. Endapo ndege ikitua na mzigo mzito, uwezekano mkubwa ni kwamba itatua kwa spidi kubwa kuliko kawaida. Gia ya kutulia, yani landing gear, inaweza kupata hitilafu, magurudumu yanaweza kupasuka, injini zinaweza kulipuka na uharibifu mwingine unaweza kusababisha ndege ikalipuka. Kwa hiyo inapotokea dharura, rubani huactive kifaa maalum cha jettison ambacho huruhusu mafuta kuanza kutoka kwa kupitia nozzle maalum zilizopo upande wa nyuma wa maboya ya ndege. Hii inakuwa ni mbali na injini ili kuzuia mlipuko. Rubani atapiga mahesabu ya kiwango anachotakiwa kumwaga mafuta mpaka pale atakapofikia uzito ambao utamruhusu yeye kutua, ambao huonekana kwenye dashboard ya ndege kulingana na mzigo na aina ya ndege. Baada ya hapo sasa ndipo atakapoweza kutua kwa urahisi bila kusababisha hatari yoyote. Zoezi hili hufanyika umbali mrefu kwenda juu ili kufanya mafuta yayeyushwe na hewa kabisa ili kuzuia athari kwa watu, wanyama na mazingira. Lazima zoezi hili liongozwe na air controllers waliopo ardhini, ambapo rubani huelekezwa njia ya kupita ili kuzuia ndege nyingine zisije zikapita eneo hilo na kusababisha kuripuka. Na hizi ndizo dondoo zangu za leo.
Endelea kufuatilia yale yote ninayokusogezea katika ukurasa wangu wa YouTube ya Suleiman Dilunga kupitia Dilunga TV.
Mimi naitwa Suleiman Dilunga. Tukutane tena katika dondoo zijazo.
Suleiman Dilunga, Dilunga TV. This is the home of entertainment.